Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika risala nyingine ambayo ni risala Kashfu Shubuhat ya Sheikh al-Allama al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwenye Kashfu Shubuhati kuna sharhu yake Sheikh Fauzan Allah mhifadhi. Mwanzoni mwa sharhu yake Kashfu Shubuhati, Sheikh Fauzan Allah mhifadhi ameweka historia fupi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini ile fupi yenyewe ya kukinaisha. Ukienda kununua sharhu yake ichukua Sheikh Fauzan, kisha pale mwanzo kuna historia ambayo itakuvutia na kupata hamasa katika jambo la kusoma. Ni nzuri sana ya Sheikh Fauzan Allah mhifadhi. Risala hii Kashfu Shubuhat ameandika Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, yenye wajhu au namna na kaifia yake ya uandishi yaonesha niqash kama mjadala baina ya pande mbili. Mwanzoni ameandika muqaddima, kisha mbeleni akaweka mjadala baina ya pande mbili, baina ya masufi na ahlus sunnati wal jamaa, na ilikuwa ni majawabu anayoyajibu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kuwajibu masufi yale ambayo wanayasema, ambayo sisi katika hayo wanayosema ndio anaitwa shubha kwetu sisi. Shubha kwa ashubuhat ni jamu ya shubhatin, ashubuhat ni jamu ya shubhatin, na shubha maana yake hiya al-amru al-mushtabihu al-mukhtalif alladhi la yudra hal huwa haqqun am batil. Hiyo ndio tunaita shubha. Shubha huwa al-amru al-mushtabihu al-mukhtalif la yudra, halijulikani hilo jambo, ahuwa haqqun am batilun. Hiyo ndio shubha, ni jambo lenye kuchanganya, linakanganya, lenye kutofautiana tofautiana. La yudra, halijulikani jambo hilo, ahuwa haqqun, ni haki, am batilun, au ni batili. Kama qala alayhi salatu wassalam, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, ay la yudra ahuwa haqqun am batilun. Kwa hiyo shubha na kashfu manake ni izalatu alghita, kuondosha pazia, kuondosha kizuizi, kwa maana kuifichua, kufichua shubha. Kwa hiyo wanatoa hoja wanajihisi wenyewe, lakini sio hoja, ni shubha, kwa sababu wanatumia aya, wanatumia hadithi kutetea hoja zao, lakini aya na hadithi hiyo imetumika sehemu sio. Kwa kustadili kwao huko tunasema ni shubha. Kunafanana na haki hivi ukiangalia kama hujasoma, lakini kama umesoma unajua hii ni shubha na sio haki. Sawa. Kama mithili anayosema watu, mfano anakuambia kwamba jam'ul Qur'an bid'a, kukusanya Qur'ani ni bid'a. Hili halikufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema naam, kweli, kullu ma uhditha ba'da wafati rasul sallallahu alaihi wasallam bid'a. Hii ni katika taarifu ambazo amesema wanawachuoni, miongoni mwao Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi. Taarifu hiyo ameileta ni wanawachuoni wa sunna. Unasemaje sasa? Hii ni kwa nini shubha? Sawa. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kutaka msaada. I'lam, tambua, rahimakallah, Allah kurehemu, Anna tauhida, kwamba tauhid, kwa maana ya tauhid huwa ifradu Allahi bil ibada, ni kumpwekesha Allah katika ibada. Hiyo ndo maana ya tauhid, ambayo hii inafahamika. I'lam bimaana al-ilm, wal-ilm bimaana idraku shay'i ma huwa alayhi idrakan jazima, ni kukidiriki kitu vile kilivyo kwa kukata shauri, kwa kukata shauri moja kwa moja kwamba tauhidi ifradullahi bil ibada. Ifradullah kwa maana kumpwekesha Allah katika ibada, lianna kalima at-tauhid masdar ya wahada yuwahid, ay ja'alu ash-shay'i wahda au wahid, kujalia kitu kuwa kimoja na tauhid. Kwa kumjalia Allah kuwa ni mmoja ndiyo tauhid. Wa huwa dinu rusuli, na tauhid ndiyo dini ya mitume. Alladhi arsalahumullah, dini ambayo amewatuma Allah bihi, kwa dini hiyo, ila ibadihi, kwa waja wake, akawapa risala waende kwa watu wakaitangaze tauhid, kama qala jalla wa ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ndio tauhid. Faawwaluhum Nuhu alayhi salam, wa mwanzo wao aliyetumwa na Allah kuja kuitangaza tauhid ni Nuhu alayhi salam. Arsalahu Allah ila qaumihi, alimtuma Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa watu wake. Lamma ghalau fi salihin, pale walipopetuka mpaka, kuwapetukia mpaka watu wema, ambaye ni Waddi. Imeandikwa hivyo kwa sababu ya badal ya as-salihin, mujmal ala al-mufassal, lakini waddun wa suwa'un wa yaghuthu wa ya'uqu wa nasru. Lakini imekuja waddi kwa sababu fi salihin, fi khalau fi salihin, au as-salihun wenyewe, au watu wema ambao walipitukiwa mpaka majina yao. Kuna Wad, jina la mtu mwema huyo katika kaumu Nuh, Suwa, Yaghuth, Yauq, Nasr, hawa waliwaabudia, lakini asli hawa walikuwa ni watu wema, kama ambavyo kisa tukirejea kila siku kwamba hawa walikuwa ni watu wema. Wakafa hawa watu katika mwaka mmoja, wakahuzunika umma katika wakati huo. Sheitan la'natullahi alayhi akawatokea kwa sura ya kibinadamu, akawashauri kwamba hawa ni watu wema wamekufa, mnaonaje mkawachongea masanamu, mkawaweka katika majalisi zenu, mkawasimamisha, mkiwaangalia itazalisha uchangamfu wa ibada. Yule alikuwa na ibada sana, itavutia katika ibada. Nia sio mbaya, lakini wajhu na uslubu haukuwa, sababu kusoma taarifa za watu waliopita nyuma zaamua, zainua hamasa ya ibada. Tarajumul ulama, si kwa utaratibu wa picha wala kwa utaratibu wa vinyago. Kwa hiyo hawa hawakuwaabudu hawa waliwaangalia kwa ajili ya nashati, lakini kizazi baada ya kizazi ndio ibada ikaanza kufanya kuabudia hawa watu. Allah tuhifadhi na haya kupiga mapicha majumbani na ukabandika ukutani. Hii picha itakuja kuleta athari baadaye. Kama ulikuwa shekhe wewe umevaa kashda lako pale au jilemba lako hivi, umeweka picha lako pale, wazazi watakuja, vizazi kitakuja kizazi kitasema alikuwa ni taqiyun salihun mu'min, watakusujudia baadaye. Allah tuhifadhi. Wa akhiru rusuli, na wa mwisho wa mitume ambaye naye pia katumwa kuja kuitangaza tauhid, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa huwa alladhi, naye huyo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kasara suwara haula'i salihin, ndiye aliyevunja hizi sura za hawa masanamu, akazivunja hizi sura Za masanamu, kwa maana akavunja haya masanamu. Hapa kuna historia anahitaji wanawachuoni kwamba wakati wa Nuh alayhi salam na zama ya kupita na ibada zikafanyika, Allah azza wa jalla akaangamiza qaumu Nuh bitufan, sio haya masanamu haya yakapotea katika wajihi wa ardhi hii, mpaka ilipokuja zama za mtu mmoja muovu ambaye ni mfalme katika wafalme wa nchi za Kiarabu akiitwa Amr ibn Luhai al-Khuzai. Amr ibn Luhai al-Khuzai alikuwa ni sultan katika Hijaz, na huyu bwana alikuwa ni mtu ambaye ameshikamana na dini ya watu wake, watu wa Hijaz, ibada zao. Alipotafuta matibabu akaenda Sham huko kutafuta matibabu, alikuwa anaumwa. Tutoe historia kwa ufupi tu haraka haraka. Alipofika kule Sham akawakuta watu wanaabudia masanamu kule Sham, akalichukia lile jambo, akalichukia lile jambo mwanzo. Akaja kwa watu wa Hijaz na miji ya Hijaz. Baadaye shetani akamghuri, akawaita watu kutako shirki. Shetani ndiyo akamuonesha kunako yalipokuwa haya masanamu ya watu wa Nuh yaliyopotea, yaliyofunikwa na tufani ya kipindi hicho, akayatoa yeye, ndo akahuisha ibada hii ya ushirikina. Kabla ya hapo alikuwa na ibada baba yao Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo Amr ibn Luhai al-Khuzai ndio aliyekwenda kuyatoa huko masanamu hayo, waddan wa suwaa. Mfahamu? Ameyataja historia Sheikh Fawzan Allah mhifadhi katika sharh yake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akayavunja haya masanamu. Arsalahu Allah ila qaumi, Allah alimtuma mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu yataabaduna, ni wataabadi, wakifanya ibada ya kumwabudia Allah. Sikia vizuri ya maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa watu ambao wanamwabudu Allah wanavyojua wao, wayahujjun, na wanahiji, au makureish wanamwabudu Allah wanahiji. Mtume katumwa kwao. Wayadhkuruna Allah kathira, na wanamtaja Allah, hawaapi viapo vyao isipokuwa lazima wamtaje Allah. Na wayatasaddaqun, na wanatoa sadaqa. Wayadhkuruna Allah kathira, na wanamtaja Allah, wakirishana viapo, wakiana mikataba yao, wanamtaja Allah hao. Walakinnahum, lakini wao, yaj'aluna ba'd almakhluqat, wanawafanya baadhi ya viumbe wasaita, wakati na kati, bainahum wa baina Allah, baina yao na baina ya Allah. Ukiangalia haya maelezo utajua kwamba alikuwa anawazungumzia masufi, sababu masufi wanamwabudia Allah, watoa sadaka, wanahiji, lakini wanajalia ukati na kati wa kiumbe, imma yuhai au amekufa. Yaqulun, wanasema wale washirikina, nuridu minhum, tunakusudia kutoka kwao, attaqarruba ila Allah, tupate ukaribu kwa Allah. Allah ni mkubwa, hatuwezi mfika sisi, lazima tutumie auliyauhu, wale wapendwa wake, wapenzi wake, as-salihun, watu wema, min almalaikati warusul. Sawa, kwa kiweka wasait. Wanuridu, na tunakusudia kutoka kwao na kutaka shafaatahum indahu, uombezi wao. Hawa watu wema tunapowaomba sisi wao kwa dua, tukiwataka msaada, tukiwataka uokovu, lengo letu waje watuombee kiamani.
Hakuna jengine. Mithla almalaika, mfano tunaoabudia ni malaika, wakiabudia Isa wa Maryam wa unasin ghairihim min as-salihin, na watu wengine wasiokuwa watajwa hapo juu katika watu wema, ndio kina Waddan, Suwa'an, Yaghutha, Manata, wengine wote. Hawa ndio alotumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa wao. Fab'atha Allahu ilayhim Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Allah kamtuma kwa wao watu wenye tabia hizi na silka hizi, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yujaddidu lahum, ili awafanyie upya wao, kwa sababu washachafua dini. Yaabuduna Allah wa yata'abbadunahu walakin lam yukhlisu ibadatahum, hawakuitakasa ibada yao ila Allah. Kwa hiyo katumwa Rasul alayhi salatu wassalam yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim alayhi salam, ili aifanye upya, akawaambie yale yaliyokuwa nayo Ibrahim alayhi salam. Wayukhbiruhum, na awakhabarishe, anna hadha at-taqarruba, kutafuta ukaribu huu, wali'tiqad, na kuitakidi haya, mahdhu haqqillah, ni ya Allah tu haki hiyo, ni ya Allah tu haki hiyo. La yasluhu minhu shay'un, haisilihi kutoka kwake chochote, lighairi llah, kwa asiyekuwa Allah. La limalakin muqarrabin, sio malaika aliyokaribishwa kwa Allah aliye karibu, wala linabiyin mursalin, wala si kwa nabii aliyetumwa na Allah, fadlan ziyada an ghairihima, kwa wasiokuwa wawili hao. Ikiwa hao malaika, ikiwa nabii, haifai kutafuta ukaribu kwa wao wala kuwaitakidi wao, basi wasiokuwa malaika na mitume hao ndio zaidi hawafai. Fahimu? Naam. Wa illa, na si hivyo tu, fahaula, hawa washirikina, fahaula almushrikun, hawa washirikina walioitakidi haya tuliyosema, yashhadun, wanashuhudia. Kwa maana ukisema yashhadun maana yuqirrun, wanakiri, wayatarifun anna Allah huwa al-khaliq, kwamba Allah ndiye muumbaji, wahdahu, peke yake, la sharika la. Katika jambo la kuumba, washirikina wa Makka wakiitakidi kwamba katika jambo la uumbaji Allah hakushirikiana na yoyote, aliumba peke yake. Itikadi yao hiyo ambayo imewapita itikadi hiyo nani? Ashia alladhina ya'taqiduna, wakiitakidi anna Aliya yakhluq, kwamba Ali anaumba. Kadhalika alqadriya, wakiitakidi Qadriya kwamba Abdul Qadir Jailani ana shay'an fi khalq, ana sehemu katika uumbaji, khalaqa ba'd al-ashya, aliumba baadhi ya vitu. Lakini washirikina Maka hakuitakidi hivyo, waliitakidi Allah peke yake ndo anaumba. Wa annahu, na kwamba mambo yalivyo, la yarzuqu, hakuna anayeruzuku illa hu, isipokuwa yeye Allah. Wala yuhyi illa hu, na wakiitakidi kwamba hakuna anayetoa uhai isipokuwa yeye. Wala yumitu illa hu, wala hakuna anayefisha isipokuwa yeye. Wala yudabbiru al-amra illa hu, wala hakuna anayeyaendesha mambo ya ulimwengu isipokuwa yeye. Wa anna jamia as-samawati wa man fihinna, kwamba mbingu zote saba na vilivyomo mbinguni, wal ardhina sab'i, na ardhi saba, wa man fihinna, na vilivyomo ardhini, kulluhum abiduhu, vyote ni vitumwa vyake Allah, wa tahta tasarrufihi wa qahrihi, vipo chini ya tasarrufat, uendeshaji wa Allah, wa qahrihi, na utezaji nguvu wake atakavyo Allah, fa'alun lima yurid. Ni itikadi hii walioitakidi nani?
Mushriku al-Arab, washirikina wa Kiarabu wakati huo, kabla ya bi'tha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na baada ya bi'tha, wale waliokuwa hawajamuamini Rasul, hii ndio ilikuwa itikadi yao. Maneno haya anayasema Sheikh Muhammad al-Wahhab akiwapa habari nani? Masufi. Kwa nini? Kwa sababu ya ile mbele atakayokuja mbele. Fa idha aradta dalila, ikiwa utataka dalili, iko wapi dalili kwamba washirikina waliitakidi haya? Ala anna haulai alladhina qatalahum rasulullah, kwamba hawa ambao aliwapiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam, yashhaduna bihadha, wanashuhudia haya wakikiri ushahidi kwamba hawa aliwapiga vita pamoja na kukiri kwao haya, wanakiri haya. Faqra qawlahu ta'ala, soma kauli ya Allah ta'ala juu ya kukiri kwao haya. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, qul, sema ayuha rasul, waulize hawa washirikina, man yarzuqukum, nani anawapa riziki nyinyi, minas samai, kutoka juu, wal ardi, na kutoka kwenye ardhi. Amman yamliku sam'a, au nani anayemiliki usikivu, aliyeumba usikivu wenu, wal absar, na aliyemiliki uoni wenu, aliyeumba uoni. Waman yukhrijul hayya, na ni nani anayeleta uhai, minal mayiti, kutoka kwa kile kilichokufa akakihuisha baada ya kufa. Wa yukhrijul mayyita, na anayeleta umauti, minal hayyi, kutoka kwa kilichokuwa hai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayeendesha mambo ya ulimwengu? Allah anamwambia Rasul alayhi salatu wassalam, fasayaquluna Allah, watasema Allah. Ukiwauliza watakwambia Allah. Wallahu a'lamu bidhati sudurihim, Allah jua waliofuani mwa hawa washirikina kwamba lazima watajibu Allah, hakuna jingine. Faqul, waambie, afala tattaqun, je, hamumuogopi huyo aliyefanya hayo? Wa qawluhu, na isome kauli yake Allah, qul, sema ewe Rasul, limanil ardu wa man fiha, ni ya nani ardhi na vilivyomo ndani yake, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Sayaquluna, watakwambia, watakujibu, watasema lillahi, ni haki ya Allah, ni yake yeye ardhi Allah. Qul afala tadhakkarun, hivi hamuwaidhiki, hamkumbuki? Qul man rabbus samawati sab'i, ni nani Mola mlezi wa mbingu saba, wa rabbul arshil azim, na ni nani bwana mlezi wa arshi tukufu? Sayaquluna lillah, watakwambia ni za Allah. Qul afala tattaqun, waambie hamuogopi. Qul man biyadihi malakutu, waambie ni nani mkononi mwake kuna malakut, ufalme na umiliki. Malakut ala wazni fa'alut. Kulli shay'in, miliki na mfalme wa kila kitu. Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, naye ndiye anayevilinda hivyo vitu na wala hakuna anayelinda dhidi ya Allah. In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi kweli mnajua. Sayaquluna lillah, watakwambia hao ni wake Allah ufalme. Qul fa anna tusharun, vipi mnadanganywa na haya mengine. Wa ghaira dhalika min alayat, nasoma nyinginezo katika aya zinazoashiria hayo. Zipo zaidi ya hizo zikionyesha kwamba washirikina wa zama hizo wakiitakidi juu ya uumbaji wa Allah, utoaji riziki wa Allah. Kwa ufupi, yuqirruna bitauhid ar-rububiyya, wanaikiri tauhidi ar-rububiyya. Kukiri tauhid ar-rububiyya siyo shani peke yake kutosheleza, hawa pia waliikiri, tena waliikiri mahdhun kabisa, kwa usafi, kinyume na wanavyokiri hawa Masufi wa zama hizi. Umeeleweka? Allahu a'lam. Aktafi huna.